Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Ndugu zangu Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena katika Dawa Feedback. Tukiwa katika Masjid Omar Mukuru Ruben. Leo tuko huku tunaleta feedback, tunategeza tunaleta feedback kwamba tunaweka madirisha tumeweka, ndio haya unayaona hapa. Madirisha smart smart sana, vitu ajabu sana zimetengenezwa na ndizo hizo unaziona hizi tumeweka za chuma. Ukiangalia pande ya mbele kuna pande hii ingine hatujaweka kwa sababu ni kule tunaweka zile za plastic zile nilitoa Mombasa, na hizo mpaka kwanza kupigwe plasta. Baada ya plasta ndio itawekwa hizo zinafungwa na screw. Na kini pia ukiangalia mafundi wako kazini hapa, kazi inaendelea, ni choo zinategezwa hapa. Unaona kina Engineer Silas hapa. Na ukija hapa tuko katika msikiti wa wanawake, unaona milango ajab ama mlango ajab sana. Huu ni mlango wa kuingia katika msikiti wa wanawake. Alhamdulillah, fundi ametegeza kitu kizuri zaidi na kitu kinaeleweka. Hapa ukiangalia mtaona pia kama nilivyosema wako kazini wanatengeneza vyoo. Alafu pia kuna nini pande ya mbele huku kwa corridor. Ukiingia kwa corridor, ukikuwa kwa wanawake ndani kuna corridor, kuna mlango mwingine ambao ni ajabu sana. Huu nao ni mlango wa kutoka nje upande wa corridor pale. Mlango umetegezwa vizuri, vitu zinaridhisha. Fundi amefanya vitu ajabu. Twashukuru. Unatoka corridor, hii ni corridor ya nje upande wa msikiti wa wanawake. Ndio napo unaona hii grill ya chuma, grill imetegezwa kwa design yake, grill mzuri ajabu. Hata ukitizama kule chini unaona gari ya TAWHID Islamic Preachers pale, na tunamuita Black. Black yuko pale. Unaona hii grill ni grill ajabu, ametegeza na chuma nzuri. Kama nilivyosema ni kwamba dirisha hizi za upande wa mbele hizi kubwa hazijawekwa mpaka ipigwe plaster, maana zitawekwa na screw. Zile wanasema ni dirisha za silver. Unaona hiyo grill iko mzuri. Hiyo ni ukitoka kwa sababu ya mama, unajua mara mtoto amelia anaweza toka naye hapo nje kwa corridor. Namuona Fundi Silas ndiye huyo hapo. Na pia kama tunavyosema Mwenyezi Mungu awabariki wote ambao wamejitolelea katika hii shughuli yote, na hizi ndizo zilikuwa kidogo zinaendelea kutengenezwa, ndio tulikuwa pengine hatuleti feedback na nini, but kazi ilikuwa inaendelea mpaka pia ukiangalia utaona nitakapoondoka hapa upande ya mbele utaona kwamba kuna piping. Na hii yote tunasema Waislamu ni kwamba vile tumeweka hizi kazi ambayo inakuja next ni plaster, ambayo plaster tunahitaji simiti 50, simiti 50 na lori tatu za direct za mchanga ile ya Ukabani kule kwa ajili ya kufanya plaster huku ndani vizuri. Na hiyo plaster inatakana kufanywa kwa haraka, yani kwa tukipata hizo kuanzia kama kesho, kama tutapata pesa tuta itisha huo mchanga lori tatu, inaitwa lori ya direct, anaitwa ka direct, moja ni elfu yani zikiwa tatu ni almost 60,000. So inafaliwa kila Muislamu ajitolelee, kama unaweza kujitolelea hiyo mambo ya mchanga ni sawa, na yani kila mtu kile anaweza. Na pia ndani ya msikiti utakuta kwamba tumeweka milango ya chuma, lakini vioo vyenyewe pia zinahitaji milango ya bao ambayo pia Ni milango mitatu na mlango mmoja ni kama shilingi 4,000 5,000. So pia Muislamu unaweza jitolelea kwa hiyo milango ya ndani ya choo ya bao. So ndugu zangu Waislamu, kazi inaendelea na tuko karibu katika finishing, na kuna wengine walikuwa kidhani kwamba ati msikiti imesimama haifanyiki, Yusufu ameingia mitini. Hakuna, kazi inafanyika. Ile pesa nimekuwa nayo imefanya kazi. Sasa tunahitaji nyingine ya kununua hizo simiti almost kama 250,000, kwa sababu ya simiti, mchanga na pia kugharamia kazi ya mafundi ama pesa ya mafundi. Na pia tusisahau kwamba pia tutahitaji pipe ya maji ya kuingiza maji kwa msikiti, maana pipe imefanywa lakini kuvuta maji hatujavuta. Tunahitaji pipe roll mzima, ambayo roll mzima ile pipe ni kama shilingi 5,000. Yani kama wewe unaweza sema mimi nitasimamia upande huo wa pipe, na ndio unaona hiyo piping imefanywa, ndio hii piping ya maji kama nilivyokueleza. Tunapotoka katika corridor hapa, alafu sasa tunashuka, tunataka kushuka na kuangalia kule chini grill za nini stairs. Ukiangalia milango ni ajabu. Huu ni mlango wa ni grill ya choo, vyo ndio hivyo vimetegezwa na choo zitawekwa, lakini zingine imesemekana ataweka baada ya plaster, asichafue pipe, lakini imefanywa vizuri pipe ya choo. Hizi ni choo za wanaume, na nilivyosema hapa kuna milango miwili. Ukitoka kwa hii grill kuna milango miwili ambao ni ya choo ambayo tutaweka ile choo ya shipboard ile inawekwa na lock, insha Allah. Na ndivyo hivyo, tuko hapa pia na mafundi wanaendeleza kazi yao. Kama nilivyoeleza, tuko na mafundi hapa tunazungumza, na pia tunashuka sasa. Hizi ndio stairs, na kwa stairs wameweka grili. Ukiangalia hii ni grili ya mwangaza ya pande hii, alafu tunapanda juu kabisa huko floor ya juu kabisa, ameweka grili hii. Grili ukiangalia imekuja mpaka juu, hii grill imekuja mpaka juu. Unaona tanki iko hapa na pia imefanyiwa piping. Grill yenyewe unaiona, grill yenyewe ni smart kabisa, na ukiangalia tank kumefanywa piping hapo, bado kuingia maji kama nilivyosema, na tunahitaji pipe roll mzima ya kuvuta maji na kuingiza maji msikitini. Na hiyo tukipata by late by kesho, maji itakuwa imeingia kwa msikiti. Alafu kama tulivyosema tutajenga mnara hapa, Mungu akijalia insha Allah, mnara dogo. Na pia ukiangalia hapa tuko na huyu ndiye aliyekuwa akituletea material, na insha Allah anasema atakuja kusilimu hivi karibuni. Naam, sasa ndio tunashuka kutoka juu kabisa. Unaona grill yenyewe ajabu imetegezwa na maua mzuri, alafu ni chuma nzuri kabisa, chuma nzito. Alhamdulillah, amefanya kitu ya kueleweka. Tunashuka sasa stairs, tunaenda chini. Hii ni grill ya pia kuleta mwangaza pande hiyo. Msikiti uko maridadi kabisa mashallah. Na tutazidi kuulebesha kwa uwezo wa Allah vile atakavyo tuwezesha. Tunachuka kabisa, tunaenda msikiti wa chini wa wanaume. Ndio sisi hao, kama nilivyosema, huu hizi grill kama unavyoziona, alafu huu ni mlango wa kuingia Kwa msikiti wa wanaume, na kuna mlango ule mwingine wa mwanzo ule wa kuingia msikitini zaidi ndani. Lakini huu ni wa kuingia kwa wanaume, na kuna huu, hii ndio main gate. Hii ndio main gate kama unavyoiona, na pia kuna grill hapa pia ya kuleta mwangaza ambayo ni maridadi kabisa, ya kurembesha msikiti. Alafu ndio hii hapo sasa tunashuka mpaka chini. Tunashuka mpaka chini. Alhamdulillah, kazi yenyewe ya msikiti mmeona inaendelea, lakini kama nilivyosema ni kwamba pipe imefanywa na sewage ndio hiyo itawekwa, ila hizi dirisha mbili kama nilivyosema ni dirisha ambazo zitawekwa baada ya kufanywa ile plaster, kwa sababu hizo zitawekwa na screw, hata grill yake itawekwa na screw. Na pia unaona pipe ni ya choo ndio hiyo, na pipe ni ya maji, ni kuconnect tu na sewage, ni kulipia tu, tutalipia tu connect na sewage. Alafu maji kama nilivyosema, hii ndio pipe ya maji, alafu inahitaji kalori nyingine mzima ya kuvuta maji mahala ambapo tumepata maji ingie kwa msikiti. Ukiangalia msikiti juu pale unajionea grill, msikiti wenyewe uko smart kabisa, alhamdulillah, alhamdulillah. Ila kama nilivyosema, hizi dirisha zile haziwezi wekwa mpaka kupigwe plaster ndio zifungwe na screw. Hata ile ya ije ya chuma ya grill hiyo pia ni ya kufungwa na plaster, yani ya kufungwa na screw baada ya plaster. Alhamdulillah, dhumma alhamdulillah. Hapo ndipo tulipofikia katika ujenzi na tunaendelea alhamdulillah, na tutazidi kurembesha nyumba
Ambazo itategezwa nje. So ndugu Waislamu, hiyo ndio update ambayo tunawapatia, na ndio huo msikiti wetu bado unaendelea. Sasa tuko finishing. Wallahi Waislamu tumetoka mbali na tunaenda mbali. Hadha min fadhli rabbi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunaposema fadhila ya Allah tunashukuru na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hayo machache, kwanza tunamuombea rehema na amani zimshukie mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na familia zake. Tunaombea wale ambao mtu ametia amana yake yoyote katika huu msikiti, Mwenyezi Mungu ambariki, amfungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu amletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Tunawaombea baraka. Kama ni wafanyabiashara, Mwenyezi Mungu atie baraka katika biashara zao. Kama ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awaponye hao wagonjwa wetu. Na pia kuna mtu ama kuna watu wanatoa kwa ajili ya vizazi, wazazi wao waliotangulia. Ndugu kama Hamisi, simtaji ni kutoka wapi, yeye huwa anajitolelea ama anatoa kitu kila kwanza, huyo ni kila mwezi anatoa mapeni kwa ajili ya mama yake aliyetangulia katika njia ya haki. Mwenyezi Mungu ambariki, amuondolee adhabu ya kaburi, amuondolee matatizo yote ndani ya kaburi, amjalie kauli thabiti huyu mama aliyetangulia mbele za haki, na wote ambaye mtu ametoa kwa ajili ya mzazi wake, kwa ajili ya ndugu yake aliyetangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu ambariki, ampatie kauli thabiti ndani ya kaburi, amfutie madhambi yake. Pia tunajiombea sisi ambao tuko hai, Mwenyezi Mungu atujalie ikhlas, atujalie tuzidi kushikamana na kuendeleza hii kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia tunawaombea wale ambao wako na matatizo kila aina, mitihani ya makesi, mitihani ya hapa na pale, Mwenyezi Mungu awabariki, awaondolee matatizo hayo. Mwenyezi Mungu ajalie iwe yale matatizo ni heri kwao, isiwe ni shari kwao. Tunawaombea ndugu zetu ambao wanasupport TAWHID Welfare kutoka Uingereza na kutoka kila mahala, kutoka Oman, kutoka kila Saudia, kutoka USA, kutoka Canada, wote ambao wanasapoti chochote ambacho Toa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba TAWHID Islamic Preachers na TAWHID Welfare wanazidi kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango ya riziki, atufutie madhambi na sisi, na atujalie kauli thabiti, ajalie mwisho wetu uwe ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil.